Kati yangu na assembly wanafanya kazi yao, wanataka kujua tu yale ambayo kwamba yanaendelea. Tuwapatieni nafasi waweze kufanya kazi zao, wala tusikashifu kiongozi yoyote ambaye kwamba kisha kuna ikiwa kuna jambo ambalo kwamba halijaeleweka itakuwa ni muhimu tuweze tu kulieleza. Sasa kwanza, ilikuwaje tukafika hapa? Katika manifesto yetu, kwa wale ambao kwamba walioisoma manifesto yangu ilikuwa na point 10. Point moja peke yake ilikuwa ni kuhusiana na mambo ya usafi, environment. Nilipoingia katika ofisi, katika miezi ya kwanza, nilikuwa na hamu kuibadilisha Mombasa, tuseme kwa tunafanya waste to energy. Tuka advertise, hatukupata mtu. Tuka advertise mara ya pili, hatukupata mtu. Pakafanywa report mbili na mashirika ambayo kwamba ni international. Shirika la kwanza ni European Investment Bank, shirika la pili ni JICA. Na mashirika yote yakasema ya kuwa njia mwafaka ya Mombasa sio waste to energy, bali ni kufanya mpango tuwe na level ya recycling. Na ukweli ulidhihirika kwa sababu when we advertise it becomes very expensive. Yani inabidi ya kwa sisi kama serikali ndio tutoe pesa kutengeza umeme. Kwa hivyo hakuna atakayenunua umeme kwetu ikiwa umeme utakuwa ni bei kubwa sana. So we decided to go with the angle ya waste recycling. Baadhi ya magavana tuliwahi kwenda safari na tukaelekea nchi ya Ghana kwenda kuangalia kunavyofanyika. Mimi nilipofika nikasema kwa hatuwezi kufanya jambo direct, lazima tu advertise, ili ikiwa kuna yoyote Mkenya ambaye kwamba ako na uwezo wa kufanya, ni bora tuwe ni Mkenya. So tuka advertise tatu, lakini yale ambayo kwamba yawahusu nyinyi ni hii ya solid waste, ya takataka. Ukienda nchi kama Addis Ababa, uende nchi kama Ghana na baadhi ya nchi nyingine, model ambayo kwamba wameifanya wao ni tofauti na model ambayo kwamba nimeionelea itakuwa ni bora kwetu sisi. The models ambazo kwamba wamechagua wao ni model ya kusema ya kwa munaenda kwa nyumba, mkishaenda kwa nyumba, sisi tunaambia wale wenye nyumba kuwalipa nyinyi, kisha nyinyi mkituletea taka mnatulipa, kwa sababu we have to process the waste. Lakini tunajuana hali zilivyo. I would have created problems, kwa sababu ningeanza kuambia watu ya kwa wewe area yako ni hii, wengine wenu hapa mungeenda kuwashika watu koo, na ingeleta athari ambayo kwamba ni jambo ambalo yani nimepiga hesabu zangu nikaona hapa pataleta shida. So we have taxpayers, watu ambao kwamba wenye kulipa. In fact, revenue right now is going, itatoka ku upande wa maji. Badala ya nyinyi kulipwa na wale ambao kwamba ni wenye nyumba, ndio tukasema kwa tuwalipe sisi. Hii upande wa solid waste today, nikitaka kuleta compactor moja, it will cost me 20, 23, 20, tuseme milioni 24. Tulilipia compactor 4. Leo inafika karibu mwaka na tushazilipia. Kila siku supplier anasema leo kesho, leo kesho. Hata sasa hivi nimeonyeshwa email, sasa hivi wameisukuma, wanasema watazisupply November tarehe 14. These compactors we had bought them kabla hii project kuifikiria kwa tutaweza Kuifanya vipi? So if you look at 4 compactors times 24 million, you're looking at almost 100 million, na ni nne peke yake. Kisha sasa tukasema hizi tuktuk. Tuktuk, I think bei yake ni, is it 700,000, I think thereabouts. Ukipiga hesabu zile ambazo kwamba tunataka kuzifanya katika Mombasa nzima, you're looking at almost 200, that's 140 million. Then now sasa hujaweka mabuldoza na mambo mengine yaliyoko kule. The compactors ambazo kwamba tunataka kuweka sisi will be how many? Ngapi? How many? 11. Compactor 11, which means is an average of almost 300 plus million investment. Another investment ya hizi tuktuk, and then kuweka mabulldozer na manini kule Mwakirunge. And then you all know, kama vile alivyozungumza ya kwa you need to be able, huwezi kutoka Changamwe uje island. Lazima kuwe na area ambayo kwamba kutakuwa na waste collection centers. So the waste collection centers ile ambayo kwamba itakuwa iko Changamwe lazima ijengwe. It cost us here ya the BQs, each material transfer station ilikuwa ni 60 million kujenga lile godown ambao kwamba itakuwa ni transfer station. Sasa wewe fikiria, multiply that by 6 ni 360 million. Na hujatia vitu vingine vya kubeba ile taka. So now ukipiga hesabu zote hizi, we cannot be able as a county government, vote yetu ile ambayo kwamba tuko nayo, we cannot be able to invest. And then now kuweka mashine ambayo kwamba itafanya ile ambayo kwamba amezungumza pale mwisho, to put an equipment that will do now separation of waste. Ukiseparate waste, unatoa fertilizer, unatoa karatasi, unatoa plastiki, unatoa nini. Kisha now on top of it, tukishaweza kuseparate ile waste, baada ya kuiuza ile waste, amana kubwa inarejea back to the county government. So this is a long-term investment, siifanyii mimi, I'm thinking of watoto wangu na wajukuu wangu, watoto wenu na wajukuu wenu pia. Kwa siku moja, the waste that is collected by yourselves na ile ambayo kwamba ni ya lori za county, if we are very very efficient, ni tan 600, tan 800, lakini kawaida ni tan 600. Waste ambayo kwamba tuna produce kama mji kwa siku moja ni tan 1200. That means every single day we have 400 to 600 tons ambazo kwamba zinaingia katika mitaro, zinaingia katika bahari, na kila kukicha illegal dump sites zinazidi kupanda na kupanda. So the concept that tuliona itakuwa ni the most ideal. One, zikija hizi tuktuk, hata hizi ambazo kwamba tumewa supply to the waste collectors, they will go to the other departments. Tutazichukua, tutazipeleka kwa watu wa parking, tutazipeleka wapi. Zile tuktuk zitakazokuja kwenu are specific special tuk-tuks for waste collection. So again, lazima mkumbuke nyinyi ni 40 na kitu. Your workload will reduce kwa sababu now these tuk-tuks are going to be up to 200 minimum. Sijui kama tuwafahamikiana. We cannot give just the people in this room biashara ya Mombasa nzima. You have been, the reason why tumeamua na nyinyi ni kwa sababu tayari hii ni kazi yenu. So of course there's that priority ya kwa hii ni kazi yenu, anzeni tuangalie. Did I anticipate ya kuwa tutakuwa na teething problems? Ukiona ya kuwa umefanya jambo la kuwa halina pingamizi yoyote, fanya wasiwasi. Ukifanya jambo lolote, the graph to go up is not a straight line. Inaenda hivi, lakini muhimu unapanda tu.
So I anticipated these things. Ndio maana nikasema kwa let us have a window of hii 90 days, kitambo zile tuktuk kuja, magari kuja, transfer stations kuwekwa. Let us learn what are the issues that we are facing along the way, so that when we start in a proper way, tusiwe ndo tunaanza kuulizana ilikuwaje, nani mwenye kiatu, nani mwenye kofia, nani mwenye nini. So we said let us start, let us learn along the way, kwa sababu hizi vitu lazima ziwe imported. Zikishakuwa imported, second thing, I need to have a legal basis to kuwachukua nyinyi, sio? So the department wata map out Mombasa nzima and will throw out the adverts. The adverts will be put in such a way, yani in one way or the other, ni lazima watu wetu ndio ambao kwamba wataweza kufaidi na hizi kazi. Hatuwezi kusema kwa mtu anakusanya taka sehemu nyingine ya Kenya ndo aje kufanya hiyo kazi hapa. So you will need to prove that you've done this work here, na utakuwa na whether it is a CBO. Then now of course kuna wale ambao kwamba who are more commercial in nature. More commercial in nature, kuna area nyingine kama Kizingo area, Nyali area, Greenwood. You don't expect ya kuwa zitakuwa ni tuktuk peke yake zitaweza. Some of those areas watu watakuja pengine watasema kwa sasa mimi tuktuk wacha ziingie mitaani. So tuktuks will more ni zenu, but then lazima tuwapatie biashara wale wengine ambao kwamba watakuwa sio katika mitaa, and you are at liberty. Kila mmoja ana ruhusa kuweza kusema kwa mimi pia nataka huku ambao kwamba ni Nyali area. Demographics ambazo kwamba yani ile hesabu walivyoiweka department, waliangalia factor mbili. Factor ya kwanza ni distance, factor ya pili wakaangalia population, idadi ya watu na nyumba, na factor ya pili ni ile distance. Ndo wakapata ile hesabu ya kwa how much should be paid kwa kila mmoja. Hii right now we're doing it as I'm not going to call it trial, it is actually a pilot, so that zikija zile 200 tutakuwa tusha advertise. We now know formally within these 3 months hawa ndo watu ambao kwamba tunawapatia proper formal contracts waendelee na hii project. Now after wale investors wameleta sasa, watakuwa wamejenga, wameleta macompactor, wameleta nini. Now it is the county government, sisi tunawalipa kwa ton. When we pay them per ton, mimi nikapiga hesabu zangu. Right now amongst the issues that you're facing, nyinyi wenyewe ni mumesikia ya kwa gari zimepungua, kwa sababu procedure ya county, gari ikiharibika unasikia sijui mara achukua hii, afanya hii, afanya hii. Sasa gharama ya kutoka transfer station kwenda Mwakirunge haiko tena na sisi, gharama ya petroli haiko tena na sisi, sina gharama ya kutafuta ma spare parts and all. Lazima tufikirie mbali. We have to convert our weaknesses into our strength. Yani tunageuza ile ambayo kwamba ni udhaifu wetu, tuangalie tuweza kuigeuza vipi iwe ndio nguvu zetu. Udhaifu wetu ni kuwa magari saa zote ameharibika. Udhaifu wetu ni kuwa petroli mara sijui waambiwa hivi. Sasa hawa wakichukua taka kutoka transfer station ambao kwamba mtakuwa mshasifikisha nyinyi pale, mkishasifikisha pale, sasa shida ya malori sijui shida ya nini si juu yetu tena, sababu wao lazima wanyonye taka nyingi. Wakinyonya taka kidogo pia na wao we will not be able to pay them. Na tumepiga hesabu zetu, if we are very very, yani tutakuwa tumeusafisha mji ukafika kisawa sawa, ile gharama tunaotumia sahihi twaitumia gharama hiyo hiyo na bado mji ni mchafu, kwa sababu we have very heavy expenses. Magari peke yake sisi, I think how much are we spending a month on per quarter? Per month we spend ngapi? Ngapi kwa aya, hiyo ikiwa kila kitu iko sawa sawa, kila mwezi magari kutengeza, sijui petroli, sijui nini nini, milioni 20, na hujahesabu zile pesa ambazo kwamba zahitajika kule Mwakirunge, hujahesabu nini, hujahesabu nini. So ni lazima tufikirie mbali. Within 3 months the equipment has to be here.
Within a period of 18 months lazima wajenge ile transfer, ile recycling. Ikijengwa ile recycling pale sasa, we are now doing the recycling. Ile mbolea ikipatikana, ikiuzwa, hii serikali ya county inapata fedha yake. Plastic ikipatikana, ikiuzwa, serikali ya county ya Mombasa inapata fedha yake. Na pia leo na juzi nilikuwa na mkutano na watu wa World Bank. Na hata World Bank wenyewe wanasema kwa this is the direction that we need to go. So me, I don't believe in, ya, maana nimesikia mmoja amesema kwa what if we fail? We're not failing. The car has started. Sasa ni kuadjust to accelerator na clutch na nini tujue. I do. So what I will recommend that we do, kwa sababu unajua nyinyi ndo mtaonesha mwelekeo on how successful this is. And I think in the process of that, I would prefer, maana niliwaambia jamaa kwa vile tumemaliza wiki moja, wacha tusikize what are the challenges. I want to listen myself. But then I will request the department, Kibibi, Hamid, and your directors, Rogers. I think it is important mufanye weekly meetings, because you know you don't have time to have the comfort kusema kwa mtafanya mikutano mitatu, yani moja kwa mwezi. You'd rather do them weekly and start documenting what are the issues. I've listened hapa, nimesikia issue ya kwanza is issue of illegal dumping. Hii kitu ikienda full force, there will be no longer illegal dumping. There'll be no illegal dumping because every zone will be zoned out. Right now, it is because nyinyi mnafanya just specific areas too. But once it goes full force, illegal dumping will be gone. So ile gharama tutakayokuwa nao sisi ni yale yale magari yakija, tutaanza kufanya spring cleaning katika mitaa yetu, kutoa zile taka ambazo kwamba zilikuwa ni za nyingine tangu wakati wa ukoloni zimekaa pale pale. Tuzitoe zile taka, tukishamaliza we will not have this problem anymore. Two, which is important pia muweze kufahamu, kwa sababu lazima pia mimi nijue kwa mfanya kazi yenu. This program will also include katika kila nyumba kutawekwa kama barcode, kama vile supermarket. Kwa hivyo nyinyi mkifika pale, yule anayekwenda kuchukua taka atachukua simu yake ascan ile barcode. Ndio itakuwa ni ushahidi ya kwa kweli unakwenda katika ile nyumba, sio? Sasa ukiscan ile, kila nyumba itakuwa na barcode yake tofauti. Ukiscan ile, it gives an indication, and then pia tutaweza kujua hii gari hii mbona haiji na taka na nyumba ni nyingi. Tumefahamikiana. So the issue of legal dumping will be done. Secondly, hii program tukishaanza full now, because it will involve bringing equipment, mashovel, manini, manini. All this equipment now will be used before kwenda Mwakirunge, tutazitumia kuanza kusafisha mitaa yetu. So tuanze kutoa taka, tukishatoa taka sasa zile shovel hazina haja tena kukaa. And the reason why we're having illegal dumping is kwa sababu sisi kwa sisi tujuana. Si ni kweli? And that is the reason why nilikataa ule mwenendo kuambia kwa nendeni mkachukue kwa nyumba kisha mimi niwachaji nyinyi. Kwa sababu nyote mungekwenda kunibwagia taka katika mitaa. Sasa hivi hamuchajiwi na barabarani kunjaa taka. Sasa just imagine ya kuwa niwaambia ya kuwa timu nilipe nyinyi. Ingelikuwa ni disaster huo mji. Maanake kila mmoja angelikuwa anasema kwa hii zone napawa mimi, gavana ni wangu, mimi ndo ninaambiwa niingie hapa, huyu atasema mimi namjua mtu fulani. So I think the issue ya dump site and all will be done. What I will propose we do is mukifanya ile mapping, find out first of all all the illegal dump site paka chochoroni, ili mukiaward ile group pale, ile mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, kando na kusanya taka ni tufanye na ile kusafisha ile illegal dump site zote. Two, ile capacity ya tuk-tuks nimewasikia, but those tuk-tuks will be returned back. Hizi tuk-tuk ni just for this trial period, tutazitumia katika department nyingine kama ni department ya revenue ama department yoyote nyingine. County ni kubwa, tuna department nyingi. So we will take those to the other departments. Zile tuk-tuk ambazo kama zitakuja ni specific for waste Collection that can be able to be done. The issue of delay in offloading, actually this is the reason why we need this program. Ile problem kubwa sasa hivi huwa alionayo department wananililia leo pia wamenililia. Sasa upande mmoja serikali wamesema no procurement kwa sababu ya EGPS ile. So unajua serikali wamesema lazima tubadilishe mfumo wa procurement. As tunabadilisha mfumo ule, maspare yahitajika. So I think right now, how many trucks are you guys running on now? Out of? Sasa we have 6 trucks ambazo kwamba zimenini. And now, you know, vile mmeingia na nyinyi, demand imeongezeka. But tusio na wasiwasi, these are the teething problems that are there. Na pia another thing with compactors, hizi lori za kubeba mchanga. At that time it was okay kwa sababu taka zilikuwa zinamwagwa Makirunge hapa hapa. Hii compactor, sorry, Kibarani. Hii compactor ni 10 ton, lakini taka ni volume. Nyote ni mko katika hii kazi ya taka. Taka ni volume. Ikiwa compacted, taka ile ile inachukua nafasi. Sasa a 10 ton truck iliyoko pale inakuwa ni rahisi kuweza kuhandle taka zaidi. Na with hizi trucks zikiwa ni nyingi, tunaangalia njia vile ambao kwamba zitaweza kuhakikisha every sub county kutakuwa na compactor pale. But hata before that, mukija na zile facilities zenu katika transfer stations, hakuna haja kungojea, because there'll either be a compactor waiting ama kutakuwa na nafasi ya nyinyi kumwaga taka kisha baadaye zitiwe katika compactor, because it'll be built up area. The other issue nimesikia hapa ni the zoning. As I said, right now you're only 40 something groups. Hizi groups, in my view, kwa mtazamo wangu, zone ambazo kwamba zitakazokuwa ni zone ngapi? 600 zones. So with 600 zones, there's a possibility eneo la Bakhani na eneo pengine la Kuze itakuwa pengine, I don't know, pengine natoa mfano tu, itakuwa imeshikana, ama eneo ambao kwamba pengine mahali fulani Barsheba na kwengine itakuwa. So with this 600 zones, ili kuwapatia as many people as possible the opportunity to. Now if a team, and you will not be paid per group, you'll be paid per zone. Niregele tena. You see, if we divide Mombasa into zones, na tumesema zone hii ni hapa paka hapa, based on the distance, based on the number of houses, we're paying you based on those zones. So chances are very high, hauwezi kushinda hapa, kisha na wewe ndo utoke uende zako Changamwe, wewe ndo utoke uende kule. Ideally itakuwa ni wewe ni area hii. So these are the zones that you're going to be doing. There are some areas we all have to agree, lazima tukubali. Kuna estates nyingine watashindwa kubebewa na tuk-tuks. So in those areas, wale ambao kwamba wako tayari katika hii biashara na wanafanya mambo ya trucks and all, we will have to also consider them na wao wafanye hii biashara. We don't want to run anyone out of business. Si ni sawa hivyo, sio? And I think that will be better. The other issue ni branding. I think hizi za Kemsfed are still our tuk-tuks, bado ni zetu. In fact, World Bank leo wamekuwa kwa ofisi yangu, and the World Bank actually are asking me to prepare a concept note on how we have been able to do this, so that he emulated katika sehemu nyingine. So your success ya watu wa Kemsfed will mujue ya kwa itaigwa katika sehemu nyingine ya Afrika, si Kenya. It is all about how we can work together. Yani tufanyeni tu kazi pamoja. Hii fikra mambo mengine tuta nini. So the branding, let us get it done. The issue of garbage bags. Tumepiga hesabu zetu. If we want to do all the houses katika hii Mombasa, the cost of garbage bags itakuwa ni very high. So let us start tuangalie how we're going to do it, kwa sababu Recycling will be done in Mwakirunge. But the law inasema ya kuwa you need to segregate at source. So people will be, na pia lazima ukumbuke ya kuwa binadamu hatujazoea mambo haya. Sasa, it takes time kuanza kuambia watu let us do this, let us do this, tufanye hivi, tufanye hivi, sio? And then baada hapo nadhani hii issue is another reason why tuna sign hii program nyingine ya liquid waste, kwa sababu wala watu hawakuanza jana na juzi. Hii haitowahusu nyinyi, lakini ni pia katika hali ya usafi, na madam umeileta hii issue ya kwa mitaro yameziba na nini, kisha watu wameenda wamejaza ile choo wametia katika storm water. Sasa kukinyesha kidogo tu hivi, wasikia watu wa Old Town wanapiga nduru, watu wa Majengo wanapiga nduru, sehemu baadhi ya kadhaa. But the truth of the matter, ile ukweli, sote tutapiga nduru, lakini kila anayepiga nduru anaishi katika nyumba ambayo kwamba ameconnect storm water akatia katika sewer, kukinyesha sasa vitu vinapanda. Tumeelewana? Hii program nyingine tutakayofanya is kujenga hii tunaita inaitwa fecal treatment plant. That's the right word, isn't it? Fecal treatment plant, ambao kwamba sasa kila mmoja tutamwambia hatutokuvunjia, lakini tuwaomba tu fuata sheria, jenga septic tank pale kwako. Tukishajenga ile, and then sisi tunakuja tunainyonya the same way again. The same way tunawaambia kwa hatutokucharge extra even with that liquid waste. Sasa itakuwa basi ni uhasidi tu. Maana ikiwa utaamua tu wewe wataka kutia connect na ushaambiwa kwa you will not be charged extra, itakuwa ni uhasidi tu sasa. Na mimi nimezungumza haya mbeleni. Hii treatment plant iliyoko hapa Kizingo ya sewer imekufa miaka 33 iliyopita hapa. That means for the last 33 years line nzima ya Old Town na line nzima ya part of Majengo, kila anayepiga flash enda direct baharini. Sisi tushukuru Mungu tumezaliwa katika mji ambao kwamba umezingirwa na bahari. Kama si hii bahari na kudra yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, sijui tungekuwaje hapa. Because you see everyone has gone, wakaenda wakaconnect katika stormwater. Sasa ikiwa nitaanza kusema ya kuwa mimi ni ule mwenye kusema lazima nifuate sheria, nitavunja nyumba nyingi. Tulipoingia katika ofisi, ukienda eneo kama Chuda, yale magorofa yote yaliyoko Chuda mingi sana yameconnect stormwater na sewer. Sasa bahari ya Chuda hatuwezi tena kuiogea. Ukienda Kipevu imekufa the last 13 years. Na sasa hivi ile Kipevu tunamaliza na World Bank kuitengeza, lakini hata tukiitengeza itakuwa ni line ile ile ya watu wa Changamwe. Lakini sasa tunataka kuipanua iweze kuchukua na malori ya kutoka maeneo mengine. So hii ndio program ambayo kwamba tutaifanya nao. Hii ni ya liquid waste. We will come tuweze kuchukua kuanzia Shanzu, shuka chini uende mpaka haya mabeach hotel yote, ufike eneo zote za Nyali, ufike wapi, ufike wapi, huku kote kuna unakokujua huku hakuna line ya sewer. Waungwana walikuwa wamekubaliana kimtazamo ya kwa wewe tumekupa nafasi kujenga tangu wakati huo, lakini jenga ujenge na septic tank. Baadaye ikaambiwa kuwekeni biodigester. Lakini sasa na sisi binadamu tulivyo binadamu, kila mmoja akaona kwa badala ya kujenga septic tank tia kwa bahari. Houses ambazo kwamba ziko connected katika sewer line katika Mombasa ni maeneo ya Old Town. Pipe za Old Town, I think they are Is it 1920? Hata hiyo kuirevive hii lazima tuweze kufanya pressure test. Maanake nikitengeza hii na pressure ya pipe hazikubali, huu mji mzima nauzamisha. So I'm in a very delicate balance kuweza kuhakikisha huu mji tunauokoa ili vizazi vijavyo viweze kunini. Na sisi tushukuru Mungu kwa sababu in many cases program kama hii watu watahitaji what is called a sovereign guarantee. But tumeweza kunegotiate bila ile sovereign guarantee. Sovereign guarantee maana yake ya kwa mimi lazima nitoke hapa tujiweke rahani, baada ya kujiweka rahani iende bunge wakubali, kisha treasury wapeane go ahead. Program ya kuweka sovereign guarantee ile process yake inachukua miaka. But for this particular program it is to pay based on ile income itakayoweza kuingia as well. But nataka kujua hizo area ambazo kwamba, and since the two chief officers wako hapa, Kibibi panga nao kwa sababu tayari wanajua pahali ambapo kwamba watu wamefanya hiyo illegal. You don't break anyone's houses, you just instruct them wajenge zile septic tank, waeke na biodigester tu, roho safi. If they fail to do that, then we will be left with no option. Na pia tunajaribu kufanya hikma. Again, I know if I do these things, pia watu wengine kila mmoja atazungumza. Msiogope kuzungumza as long as you know you're doing the right thing. One of the things that I'm proposing to do ni ikiwa mtu sasa na nyumba yake na hana uwezo wa kuweka biodigester, the right thing is for mimi kutafuta mtu ambaye kwamba atamwekea ile biodigester, kisha yule mtu alipe kidogo kidogo. And I will ask watu waweze kubid hiyo. Because sasa mtu ana nyumba yake, hana uwezo wa kuweka biodigester, na kila siku yatia, I have two options, either nimvunjie ama nimsaidie, sio? So I choose the option ya kuwacha tumsaidie. So these are the things tunangoja kumaliza management ya MOWASCO. We help watu wetu, kwa sababu kuna watu wengine sasa juzi, like I said, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tulipoingia katika ofisi tukafanya hili jambo na pupa, mimi na deputy governor. Na tukaziba mashimo yote yale ambayo kwamba yanatia choo kule bahari ya Chuda. Choo kikaingia katika nyumba za watu. Sasa wale wenye nyumba wote wakaja, wakakaa chini wakatuambia tupeni suluhisho, kwa sababu sisi wengine ni warathi. Nyumba zilijengwa miaka 20 iliyopita, miaka 30. Wengine wamezinunua mara ya tatu. Mtu alinunua alojenga akamuuzia mwingine, mwingine akamuuzia mwingine, mwingine akamuuzia mwingine. We need to come up with solutions kwa watu wetu. Tumefahamikiana, sio? Sasa nimesikia na ile gari kutoka Changamwe iende Jomvu, magari itoke Changamwe ije Mvita. The way the program will be designed is kila sub-county itakuwa na transfer station yake. So we will not have and then pia nimesikia ya kwa we need to be able to increase vijana na equipment. Ni tayari nishawaelezea, we want to zone Mombasa into 600. We need to give as many people an opportunity as possible waifanye hii kazi. And I think there is a chance for everyone. Nilipo come up with hii program ya Mombasa yangu, many people waliniona ya kuwa pengine mimi nchizi. Na mimi nikakubali mimi nchizi, lakini niliifanya sikuifanya. Sasa now I want to do something that will be a better version, sustainable, kitu ambacho kwamba najua wazi hata ni kama siko Mwenyezi Mungu hatujui mambo ya mimi nina imani 2027, 2032 hatujui atakayeingia, lakini atakayeingia pia awe na amepata jambo ambalo kwamba laendelea, sio jambo ambalo kwamba limezuilika. Then I think the other issue, nimesikia hapa mambo ya we have inoculated all of you. The other thing that we will do for all of you, tutawakatia SHA. Na we will take all your details, mukatiwe SHA, kwa sababu ukiwa mgonjwa, hii program itanisaidia mimi kwa njia nyingi. Let me explain.
Kwanza, crime will reduce kwa sababu vijana watakuwa wamepata ajira. Pili, mji utakuwa umesafishika. Tatu, ile mzigo kwa upande wa afya utanipungukia, kwa sababu mzigo ukiwa, mji ukiwa msafi, chikungunya, kolera, sijui nini nini, yote yapungua. Yakipungua haya yote, wacha wale madaktari wetu washughulike na mambo ya watu kuzaa, washughulike na mambo ya mapresheni, sio watu washughulika na maradhi tu kila siku ambao kwamba tuweza kuyapungua. Fourthly, nikiwapatia hii SHA coverage, I have now increased ile SHA kwa watu wengi, kwa sababu amongst you hapa mna watu ambao kwamba mna watoto, mna wake, wanawake wana waume, sio wale wanaume. Sijui sheria ya SHA sema nini, kama ni mke mmoja ama kama una wawili, I don't know, itabidi tuiangalie hiyo sheria, but I hope, manake mimi naomba tu ile vision yangu ya huu mji pia na nyinyi mumeweza kuibeba kwenye kichwa chenu. And najua saa nyingine people cannot get clarity, lakini sasa unajua nyinyi you are the drivers. Mimi am only here na hii team yangu hapa ambayo kwamba very able team. Hata nilipokuwa na fikra hizi, some of my team members pia waliniambia, "Lakini utaweza hivi, utaweza hivi?" Nikaambia palipo na nia pana sasa. Si hii Mwenyezi Mungu ashatuonesha njia imetokea, sio? So we will do what needs to be done. I think the issue of branding, Kibibi, if you can arrange zile za Kemsfed muzi brand, kwa sababu wanasumbuliwa na maaskari hawa, I'm sure. Sio? Na pia watu wa parking pia wauliza ma? Eh? Wanauliza? Lakini munaulizwa. So we talk to the tuongee na hawa watu wa parking wawapatie exemption, sije gari likatiwa clamp na huku linjaa taka juu. Na akili zetu sisi wajua kila mmoja na akili zake. So once they have done the mapping, we'll advertise for all the locations so that by the time all the equipment ije, we are now ready to move in a full force way. I think those are the issues ambao kwamba mume raise na nadhani nimeweza kuzijibu. What I'm going to request, amezungumza habari ya article 143 ya katiba, sio? 40? 142. Yako everyone has a right to a clean environment. Sasa ukiangalia hii katiba, the fourth schedule part B inasema ya kwa kazi ya county government hiyo kuisafisha mji ni kazi yake. Sasa lazima tufanye kazi pamoja, sio? And I think it is important ile ya liquid waste wakiwa tayari watafanya mambo ya liquid waste, but there's this one for solid waste, and I want us to agree on one thing. Na mimi pengine mimi am different. Mimi si yule kiongozi ambaye kwamba ni confrontational, yani si yule ambaye kwamba nitainuka na kujipiga mabavu na kutusiana. I think everyone has a right kuweza kuzungumza. Nimesikia vile ulivyozungumza ya kuwa pengine Kibibi alikula 17 budget ya our annual budget yenyewe yote haifiki pesa hiyo. But anyway, no money has been spent, hata ndururu moja, hata acha ndururu. I think the only money nilotumia ni ile safari yangu nilikula kidogo, eh? Eh? Yes, pesa ambayo kwamba tumetumia mpaka sasa ni gharama za uniform hizi mnazozivaa, and the inoculation is internal, na ile SHA nikiwalipia. Those are the things. The reason why I'm also doing the certificate of good conduct is because when you have 3,000 young people, wakifika watu 3,000, sitaki kusikia kesi baadaye. Kwa hivyo it is important pia wewe ujisafeguard, sababu itakuwa mambo ya ni mimi si mimi, ni mimi si mimi, ni huyu. Tujue ya kwa watu ambao kwamba waliopatiwa kazi hizi ni hawa.
But I want us all to agree here, all of us, allow every leader to be able to express their views, but ni muhimu now that you understand, mumeelewa ile what it is that I want to sell and to do for Mombasa. Na mimi nina imani ya kuwa itafanyika. The fact that nimeweza kufanya such a big project in my first term of office, a project of this magnitude, si jambo dogo. It is not something small, si rahisi. Kuna kaunti nyingine ambazo kwamba hata mweka hazina wa kununua baiskeli hataki. But the reason why tumefika level hii is because today the county government of Mombasa, nashukuru Mwenyezi Mungu, hawa wafanyikazi wetu tu wa kwanza wanalipwa mshahara kabla hata Ruto. Madawa, madaktari, madawa twanunua, nini twafanya, nini twafanya. So when you come up with such programs, because they are new, ni new ideas, it's a new thinking, lazima watu watauliza, je, kwaendelea nini, kwaendelea nini? So the best thing is watu wasilumbane. The best thing is badala ya kulumbana, tuzungumze na tuweze kuelewana. I think that would be always the right thing. Si ni sawa hivyo, sio? Kwa hivyo mimi nitaomba ruhusa unless kuna jambo jingine Jezani you want to add? Umeingia kutoka safari na ile.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.